Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Kwa majina naitwa Furaha Daniel Wakabale, nafahamika kama Mwasoni pia. Naomba niseme kitu kimoja, hawa jamaa wanatuchezea. Hawa jamaa tunatakiwa na sisi tuwe na hasira nao kama walivyo na hasira na sisi. Cha kwanza kabisa, mimi ninachokijua, mahali penye msiba ndipo huwa tunakusanyika kwa ajili ya maombolezo. Leo hii mkuu wa wilaya ameaga kwamba atafika mahali hapa na hafiki. Huu ni utani. Sasa tulijenga kwa mambao yale, kumbe wana makusudi yao. Na jambo lingine la msingi, kama ni upelelezi basi ungeanza huku, kwamba ngazi zote zipo huku, sio wapelelezi wao kule juu. Leo hii wanatupiga chenga. Mimi niwaombe wafanyabiashara, tumezoea kusalitiana, tumezoea kuwa wasaliti. Kama tukikubaliana jambo moja, sisi sote tukae hapa, hata viongozi wetu wasiende hata kule, hakuna maana. Na kama wakienda kule, basi waende, hapo sisi tuendelee na shughuli mahali hapa, kwa sababu msiba uko hapa, msiba uko ofisini kule. Nakumbuka kipindi cha mwanzo walisema twende tukakae na mkuu wa wilaya wapi? Kwenye ukumbi kule wa Mkapa, lakini matokeo yake hajaileta ripoti zilizo njema. Tumerudi kwa mara nyingine, tumeunguliwa masoko Mbeya hii karibia zaidi ya mara tano kama sio mara nne, lakini hakuna ripoti ambayo tumairudishiwa mahali hapa au mahali pa tukio. Leo iweje waseme viongozi waende kule wakati msiba uko hapa?
Kwa mkusanyiko huu, na ninaomba tuendelee kuwa na umoja wetu huu, wala tusitawanyike wala tusigawanyike. Tulilie kilio chetu hapa hapa, asiwepo mtu mmoja wa kuweza kumsaliti mwenzie. Kilio chetu ni hapa. Tumeunguliwa mara tatu, hatuna msaada wowote, wala cha sindano wala cha msumari wala cha bati. Taasisi mbalimbali zilijaribu kutusaidia, lakini vyote walimeza wao wenyewe. Hapa hatoki mtu, tunafia hapa hapa, wala hatusogei mahali popote pale. Tunamuomba Rais Mheshimiwa Magufuli asikie kilio chetu sisi watu wa Mbeya, kama amewahi kutoka na ndege huko akisikia tukio mara moja, tunaomba mkoa wa Mbeya aweze kufika mahali hapa. Tuna kilio, tumechoka, tunaomba tufie hapa kwenye eneo letu. Tumeua, tumezika waume zetu, tumepoteza watoto zetu kwa ajili ya majanga ya moto. Kila siku tukienda kulalamika, hakuna jibu lolote tunalolipata. Mheshimiwa Magufuli, ushuke katika mkoa wa Mbeya baba, tunakuomba utusaidie, watu wako tunakufa. Ee Mola wangu, ninakuomba utusaidie kwa mkoa wa Mbeya. Asante, tuna kilio kikubwa sana, tunakuomba utoe majibu yao ili tuweze kujenga kwa tofali. Tumejaribu kuomba kwamba mtusijenge kwa mbao, tunaunguliwa hizi ni petroli, lakini hawatusikii. Kila siku kati ya kuuza mali zetu, na sisi pia ni binadamu kama nyinyi. Asante, Mungu tusaidie.
Kwa jina naitwa Godi Mambo Mengi. Ndugu zangu, mwenyekiti wetu hapa ameongea kwa kirefu kwamba wameitwa kwa mkuu wa wilaya. Tunaomba, wanasema kubali wito, kataa neno. Sikiliza, sikiliza, tuondoke wote, tuondoke wote, tuondoke wote kwenda kwa mkuu wa wilaya.
Samani, naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie, naomba tutulie. Sikilizeni, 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 ana hoja mbele. Sikilizeni,
Hili soko inavyoonyesha kwa uhakika tumehujumiwa. Hili soko inavyoonyesha kwa ujumla halijaungua bahati mbaya. Tumefanyiwa hujuma na serikali kwa sababu moja, miaka yote tunapopata majanga kama haya wanakuwa kwanza kukimbia na kuja kutupa pole, lakini kwa hili hawataki hata kusogea. Wanatuita sisi tuende kwao kule ili wakatupoze kwa maneno yao. Si kweli, hatutakubali. Jambo la kwanza ni kwamba tukubaliane tu kwa umoja wetu. Mwenye uwezo wake wa kujenga aanze kumwaga tofali, watukute hapa tukiwa tunaendelea na shughuli zetu, kwa sababu hata tukisema tuwasubiri wao hawajawahi kutusaidia. Mojawapo ni kwamba hata tunapoanguliwa miaka yote hatujawahi kupewa msumari, mbao, hata bati moja hajawahi kuchangishwa hapa. Lakini hawa watu inaonekana kwamba wameshazoea hujuma na hiyo wametumia kama ni ujasusi fulani. Kwa kuwa sisi ni wananchi wenyewe, tuendelee na ujenzi. Hapa hakuta matofali yamejaa, tunaendelea na shughuli zetu. Kama amejipanga huko, hatukute tupo tayari kwa kufanya kazi zetu. Asanteni. Ni mwanamke ambaye nalia kuomboleza, ninaotulia mali halisi.
Wanatulia hapa hapa.
Ninaitwa Naomi Nyangala. Serikali ije inichukue na kunipeleka popote, nitatetewa na wananchi wangu wako.